Hello, hello, hadisi hadisi. Hello, hello.
Yes, mpenzi mtazamaji, karibu sana. Hapa ni Afro-voice TV na mtangazaji wako ni Rehi wa Mwanya. Leo tuko na King the King, King Elise, mwimbaji ambaye anatuwakilisha vyema kwa nyimbo za Injili hapa kwetu Shebrook. Leo tumeona tuwe pamoja naye tuongee yale ambayo watu wanajiuliza sana kutoka kwa King Elise. Kwa nini King Elise anaimba nyimbo za Injili? Hayo yote tutakwenda kuyafahamu kupitia maongezi yetu. Habari ya muda huu?
Salama salama.
Mishe ikoje?
Fresh, tunamshukuru Mungu.
Okay, naona umepoa poa, sijui imetokana nini hiyo.
Sijapoa, unajua tumeelekea msimu wa baridi, ni lazima kila kitu kichange, si unajua.
Kwa hiyo upole wako umetokana na baridi au sio?
Ndio, kwa sababu nje kuna baridi, kwa hiyo ni lazima kila kitu kinakuwaga kinabadilika, si unajua.
Pole sana.
Asante.
Yes, hapa nimekutambulisha kama King the King Elise. Labda una majina mengine tofauti na hayo.
Hilo ni umojawapo la jina ambayo nalitumia huko mitandaoni kupitia kazi yangu ya kuimba, lakini majina yangu ya kawaida ni Elise, ndio jina ambayo nalijua, lingine tofauti na hilo la Kingi, lakini hata hiyo Elise nimeliunganisha, nafikiri hata kwenye mitandao yangu mnaona kuna King Elise, kwa hiyo ni rahisi sana mtu kujua huyu ni nani.
Kwanza hilo jina la King ni nani amekupa, peke yako au kuna watu ambao wamekupa hilo jina?
Naweza kusema hilo jina nimepewa na watu, labda kutokana na wao ambao wanaona mimi ni naimbaje au mimi nipoje, wakawa wananiita hivyo hivyo tu Kingi Kingi Kingi, kila mtu Kingi Kingi. Nikasema kwa nini nisilitumie hata kwenye kuimba, kwenye uimbaji wangu. Ndio maana nikajiita Kingi tu kwa sababu ni rahisi sana kujua, kwa sababu watu wameshazoea hivyo.
Okay, King Elise wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye unatuwakilisha vyema hapa Shebrook. Nafikiri kwenye mitandao unasikilika sana na watu wangetaka wajue baadhi ya mambo kutoka kwako. Hivi King Elise, kwa nini umeamua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili? Usifanye mambo mengine ambayo yanapitikana sana mtandaoni, labda usiwe mwigizaji, usiwe mtangazaji, usiwe hata mpiga picha. Kwa nini uwe mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Unajua, swali lako zuri sana. Kila mtu anazaliwa akiwa na tamaduni zake, na unakuta mtu anazaliwa akiwa amelelewa kwenye maadili tofauti tofauti. Sisi watu wote tumelelewa kwenye maadili tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nimelelewa kwenye familia ambao nimekuta wanamjua Mungu tayari. Kwa hiyo ndio maana mimi imekuwa rahisi hata kumwimbia Mungu.
Na hivi nini lengo na madhumuni ya King Elise kuwa mwimbaji wa mtandaoni? Kwa sababu kuna watu ni waimbaji wana vipaji, wanaimba tu na kuishia kanisani. Kwa nini King Elise asiishie tu kanisani, aende mtandaoni kwenye YouTube, TikTok?
Ya, unajua sasa hivi mambo yameshabadilika. Zamani ndiyo watu walikuwa wanaimba, wanaimbia makanisani, lakini sasa hivi kuna mitandao ambao tayari ipo na inaweza ikapeleka ujumbe sehemu mbalimbali tofauti na zamani. Watu tulikuwa tunaimba lakini tunawaimbia watu tuseme kanisani tu au sehemu fulani, unaona. Lakini sasa hivi yani vitu vimeshaenda huko mitandawazi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kufikisha ujumbe ama injili ya Mungu kupitia hata hiyo hiyo mitandao.
Kwa hiyo kwa ufupi, lengo lako ni kutangaza injili au sio?
Ndiyo, ndiyo.
Na tunaona watu wengi wakitangaza injili huko mtandaoni, kuna wale ambao wanasema kwamba waimbaji wa nyimbo za injili ambao wanatumia mitandao ili kufanya kama vile biashara. Labda kwa upande wako imekaaje?
Amna, ina depends na jinsi mtu anavyochukulia mitandao yake kuitumia, kwa sababu ukisema hivyo watu wote ambao wanafanya huduma ya Mungu, yani utakuwa umemaanisha kwamba hawamuimbii Mungu, yani wanafanya, yani wanamuimbia Mungu lakini ni biashara, unasikia. Lakini ndiyo wapo ambao wanaweza kuimba hiyo miziki ya kimungu kama biashara, lakini kwangu, kwa upande wangu, yani mimi sio hivyo. Mimi ninafanya hivyo kwa sababu ili watu, kuelimisha watu na kupeleka injili yangu mbele kwa mbele, ili watu wasikie ujumbe wa Mungu kutoka kwangu.
Okay. Labda kuna baadhi ya wale watu ambao wanafanya nyimbo zao kuwa kama vile biashara, unaweza ukawashauri vipi?
Hao watu naweza nikawashauri, kitu ambacho naweza nikawashauri ni vizuri kwanza kumuweka Mungu mbele tofauti na kuweka biashara mbele, kwa sababu ndiyo Mungu, kwenye kazi ya Mungu kuna mahitaji mengine fulani. Tuseme unataka kuimba na mwimbaji fulani, utahitaji sapoti yake, ndiyo hilo sipingi, lakini usimuombe hela, kwa sababu sasa hivi watu wanaomba hela sana, yani wanaomba sana mpaka inafikia wakati wewe mwenyewe unaimba umemuomba muimbaji mwenzako, tuseme kolabo, lakini inafikia wakati wewe mwenyewe unakata tamaa kutokana na jinsi amekuomba hela ndefu, na wakati mwenyewe wote mnamuimbia Mungu. Sijui kama mnaelewa. So kwa hiyo mimi naweza nikawashauri wa focus kwanza na kumuimbia Mungu, biashara nyuma.
Okay. Umesema kwamba wewe YouTube yako au mitandao yako unafanya kwa sababu ya kutangaza Injili. Hivi ikifika YouTube yako imeanza kulipa, utafanyeje? Hizo pesa utakuwa unazikula au?
Unaona, naweza nikasema mimi sihesabu sana huko YouTube, kwa sababu ningekuwa na hesabu eti huko YouTube watanilipa kupitia hii kazi ya Mungu, ningekuwa nimeshaacha kitambo, kwa sababu hata hivyo nimeshatoa hela nyingi. Naona tunafanya hii huduma ya Mungu, lakini wengine wanachukulia kawaida, lakini tunajitoa sana. Unaona, yani kusema eti hiyo hela ya YouTube yani niimbe ili YouTube inilipe, yani hapo itakuwa haimpendezi hata Mungu, kwa sababu mi mwenyewe hivi nafanya ninafanya nini, ninatoa ushuhuda kupitia hizo hizo injili, na pia hizo project ambazo nazifanya natoa hela, si hawanifanyii bure. Unaona, tukienda kwenye mambo ya kurekodi ni hela. Unaona, yani mpaka wimbo unaoona upo pale YouTube, yani inakuwa imeshaenda hela nyingi. Kwa hiyo ni mmojawapo wa kujitoa kwa Mungu na kufanya huduma ya Mungu tu. Mimi hata YouTube wasiponilipa ama wanilipe, huduma itaendelea vile vile, tofauti na kusema eti YouTube ikinilipa nitafanyaje.
Okay, asante sana. Labda nirudi nyuma kidogo, kabla ya King Elise kuwa mwimbaji wa mtandaoni, nikimaanisha kuwa na posti nyimbo zake YouTube, TikTok. Labda tungetaka tusikie tu ushuhuda kidogo wa uimbaji wako ulivyoanza mpaka uje kuwa King Elise kama ulivyo leo, mpaka uje kuwa mwakilishi wa nyimbo za Injili hapa kwetu Sherbrooke. Labda ulianzaje?
Kiukweli mimi kwa kuanza kwangu kuimba nilianzia huko makanisani, kwa sababu tangu nilivyokuwa mdogo tulianzia huko kwenye kanisa tukiwa wadogo, wanatufunza jinsi ya kuimba. Kwa hiyo mpaka nikakuwa na hiyo karama. Kwa hiyo nilivyokuwa kabisa kipaji kikawa kikubwa sana, ndio nikaja nikasema acha na mimi nianze kumuimbia Mungu hivyo.
Labda katika kukuza kipaji chako kuna baadhi ya watu ambao wamekusaidia, ambao watu wanaweza wakafahamika hapa kwenye Afro-voice TV.
Kuna watu wengi ambao wanatoa sapoti zao, ambao wanapenda kabisa huduma. Unajua kuna watu ambao wanapenda huduma mpaka akija anasema huyu siwezi nikamwacha hivi hivi, na kuna wengine tu wanakuja na wanachukulia poa, unaelewa? Ya sapoti zipo kabisa. Kuna watu ambao wanatusapoti, Na sisi tunawashukuru.
Yes, watazamaji, moja kati ya TV ambazo zinakusaidia kuwajua watu maarufu, kujua taarifa tofauti. Kama leo tunazungumza na King Elise, ni moja kati ya waimbaji ambao wanawakilisha vyema kutangaza injili ya Yesu, na amewaambia kwamba yeye anafanya kazi yake au kazi ya Mungu sio biashara, bali anatangaza injili na kutoa mashuhuda. Tunaendelea kuzungumza naye, endelea kutufuatilia Afro-voice TV. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana nasi, subscribe, share, comment ili wewe unapata taarifa kwa wakati. Yes, King Elise, katika nyimbo zako ambazo umeshawahi kutoa ambazo tunakutana nazo mara kwa mara, tunaona wewe ni mtu ambaye unatoa nyimbo nyingi sana, lakini kolabo nyingi hazipo. Labda swala hili linatokana na nini?
Swali linarudi pale pale. Tukisema kama hapa kwetu Sherbrooke kuna waimbaji baadhi ambao tumeshafanya nao kazi, lakini sema yani hatujaziweka nje. Unaona bado ziko kwenye ziko bado kwenye ya tunaweza tukasema bado zipo ndani, lakini ikifikia wakati tutazitoa. Lakini kuna kazi zingine ambazo tumeshafanya kama na wakina Rodi, Rora, Laurent nina kazi naye. Wengi tu nina kazi nao, sema tu hatujapanga program ya kuzitoa nje. Ndio.
Okay, lakini pia tuseme waimbaji hapa kwetu Canada, kuna baadhi ya waimbaji ambao wanafanya makolabo na waimbaji wa Tanzania mahali tofauti, lakini wewe King Elise hatujawahi kuona. Kwa nini?
Mimi nimesubiria kwanza kwa sababu unajua waimbaji sasa hivi au wa gospel, hata ukimuomba korabo ni lazima anakuja kuangalia kwenye page yako ya YouTube, je, umeshafanya kazi gani? Unaona? So mi nilisubiri kwanza ili nijenge jina langu nifahamike mimi kama mimi, alafu Kingi kama Kingi, alafu baadaye ndo niombe hizo kolabo, na wakishaona huduma zangu ambazo nimeshafanya, huenda itawapa moyo wa kunisaidia zaidi, unaona.
Kama King.
Lakini hiyo process ipo ya kufanya kazi na watu wengine kama huko Tanzania, hiyo mpango upo kabisa.
Yes. Na hivyo kukitokea msanii yoyote yule wa nyimbo za Injili ambaye ana shauku ya kufanya kolabo na King Elise, anaweza kafanyeje?
Mimi tu ni kunicheki, kama hana namba akiulizia akiipata ananipigia, tunaweza kufanya bila shida kabisa.
Na wala awe na vigezo gani mwimbaji huyo?
Unajua kumwimbia Mungu hakuna vigezo, maana tukisema tuangalie vigezo hatuwezi tukafika mbali na hata Mungu hawezi kapenda. Kwa sababu sisi wote ni kuelekezana. Ya hauwezi ukawasema eti mimi nitaimba na mtu fulani awe na vigezo hivi. Hapana, hapo yani utakuwa hujatenda haki.
Kwa sababu umesema kwamba wewe mtu labda kuna mtu ambaye anaweza akapenda kufanya na wewe kolabo, anakwenda kukagua kwenye akaunti yako. Je, na wewe mtu akitaka kuimba na wewe unaweza kwenda kukagua kwenye akaunti yake?
Ya, unaweza ukaenda ukakagua kwa sababu unajua mtu akija kukucheki alafu tu from nowhere unakubali bila kuangalia, je, ameshafanya mambo gani, inakuaga sio vizuri. Lakini ukienda kuangalia kwenye akaunti yake kazi ambazo ameshazifanya, huenda we mwenyewe zikakutia moyo, unaona. So inakuwa ni rahisi sana hata kufanya kazi na huyo mtu, sijui kama unaelewa. Yeah.
Ya, labda hapa kwetu Sherbrooke, tuseme kwanza hapa kwetu, labda kuna wale waimbaji ambao waga wanakuvutia sana wewe kufanya nao collab, unaweza ukawataja?
Mimi naweza nikasema kwenye waimbaji wote ambao wako hapa Sherbrooke, naweza nikasema wote na wakubali, na nikisema nianze kuchukua mmoja mmoja hapo nitakuwa nimekosea, unaona, nitakuwa nimekosea kwa sababu wote na wakubali na wote wanajua hilo.
Labda tukisema wape watano, maana ukisema uimbe na waimbaji hautoimba na wote.
Labda tuseme tu waimbaji watano ambao unaweza kuimba nao hapa Shebrook.
Watano. Mbona ambao ningewataja mbona nimeshaimba nao tayari.
Kwa hiyo huwezi kuimba na wote.
Nimeshaimba nao baadhi, lakini tuseme nimeshaimba na wakina Rodi na wakina Laurent. Labda uniambie kwa watu ambao sijaimba nao.
Kwa watu ambao hujaimba nao.
Kwa watu ambao sijaimba nao kuna Hamisi, kuna Vestine, kuna mwingine nani? Ni wengi tu. Nikianza kuwataja taja nafikiri tunaweza tukakesha, lakini kiukweli ni wengi sana ambao natamani kufanya kazi nao, kwa sababu sisi wote lengo ni moja, ni kupeleka injili mbele na watu wasikie yani utumishi wetu kupitia nyimbo zetu.
Labda una ujumbe wote wa kuambia waimbaji wa hapa Shebrook?
Ujumbe ambao naweza nikawaambia ni kupendana tu sisi wote, kwa sababu tunamtumikia Mungu huyu, Mungu mmoja tu. Ya, na tukipendana hata tukifanya kazi, Mungu atabariki, itafika mbali na itawasaidia watu wengi, kwa sababu tunaimba lakini kuna watu wengine ambao wanaweza wakachukulia kawaida. Hizi nyimbo zinafikaga mbali na kuna watu wengi ambao zinawagusa kabisa. Ya, kwa hiyo hizi nyimbo zinawasaidia watu wengi na zinawatibu watu wengi na zinawatia moyo watu wengi sana.
Labda kuna wale wafuatiliaji ambao ndo mara ya kwanza kabisa wanamuona King Elise kwenye Afro-voice TV. Labda wangetaka wahakikishe kwamba wewe ndo King Elise ambaye wagu unatamba sana huko mtandaoni, ungewapatia kionjo kidogo kupitia nyimbo zako ambazo umeshawahi kuimba.
Haina shida. Naweza nikawapa kapela kidogo. Ya. Kuna wimbo ambao unaitwa Amani, kuna wimbo ambao unaitwa Baraka. Nafikiri we mwenyewe unazijua. Labda unaweza ukachoose tuanze na upi?
Tuanze basi na Amani.
Amani.
Nataka Amani.
Okay. Twende kazi sasa. Hello, hello. Hadisi, hadisi. Hello, hello. Hadisi, hadisi. Leo mimi nataka niwajuze, juze. Leo mimi nataka niwam. Hello, hello. Hadisi, hadisi. Hello, hello. Hadisi, hadisi. Leo mimi nataka niwajuze, juze. Leo mimi nataka niwambie. Aloyafanya Bwana, aloyafanya kwangu, aloyafanya kwangu, aloyafanya kwangu. Ametenda miujiza Yesu maishani mwangu, amenipa amani yeye iliyo ya kweli ye. Amani, amani, ameiweka moyoni mwangu Yesu, nina amani. Ameiweka moyoni mwangu Yesu, nina amani. Amani ye, amani, amani ye, amani. Ya, nafikiri hapo.
Wow, hongera sana.
Asante sana.
Umeua.
Asante.
Tungekesha.
Nakwambia.
Aise, kazi imekaa vizuri sana.
Asante, nashukuru.
Ya, Yesu ametupa amani, au sio?
Asante sana.
Na kwa nini umechagua amani kwenye nyimbo zako?
Amani ukiangalia vizuri huo wimbo, unazungumzia amani. Na mimi kuimba huo wimbo niliangalia kwenye hii dunia yote, yani watu wote tunahitaji amani. Na isitoshe ukipata amani ya moyo, mambo yote yanaweza kaenda sawa ukiwa na amani. Kwa hiyo sio ile amani tuseme ya kwenye nchi, hapana. Yaani amani ya moyo ambayo inatoka kwa Mungu.
Hongera sana. Sasa hapa kumekuja swali moja ambayo iko kama ka Challenge fulani.
Asante sana.
Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye unasimamia sana kwa kutangaza Injili, sio kwa pesa. Hivi kukija mtu amekuja na pesa nyingi sana kabisa, amesema anakuja kumpatia King Elise hizi pesa aachane na mziki au aachane na kutangaza Injili, wewe utakuwa upande gani?
Kwa hapo kiukweli nitakuwa kwenye upande tu wa kumwimbia Mungu.
Una uhakika?
Kwa sababu najua hiyo hela naweza nikaichukua hata ziwe ni milioni 2 ama 3, unaona, lakini zitaisha, unaona. Lakini nikiwa namtumikia Mungu, namtumikia ili nipate nini? Nipate mbingu, unaona. Kwa hiyo mbingu na hela nafikiri ni vitu viwili tofauti. Mimi nitaendelea kumuimbia Mungu tu.
Kwa hiyo King Elise, unaamini kweli?
Ndiyo, naamini.
Mtu akileta pesa hapa kabisa milioni 10 ampatie King Elise aachane na mambo ya mziki, aachane na mambo ya Injili, utakubali kabisa pesa zipite?
Najua ni ngumu, lakini mimi nitajikaza. Nitaachana na hela tu. Nitaachana na hela. Nitaachana na hela niende na Mungu wangu tu.
Kwa hiyo hata Afro-voice TV tukikupatia hapa dola 1,000 hautaacha mziki?
Ah, hiyo siwezi. Hiyo siwezi kabisa.
Basi ngoja tuzichukue hapa tukupatie.
Leta. Hata kileta siwezi nikachukua. Ndiyo.
I say umekataa pesa?
Nimekataa kwa sababu bwana, hela ndiyo ni kitu ambacho kabisa kinawasaidia wengi. Unaona? Na kwenye kufanya hii kazi ya Mungu tunahitaji hela pia, kwa sababu kufanya mpaka mziki unaweka YouTube inakuwa ishaenda hela nyingi. Lakini sasa hiyo hela huwezi ukaiweka mbele sana. Unaona? Kwa sababu ukiiweka mbele sana utapotea.
Lakini unatamani kuziona hizo hela? Hata kuziona kwa macho hutaki.
Unazo?
Unataka? Je, unataka?
Kama unazo unataka nizione, naweza nikaziona tu, haina shida.
Kuona tu.
Kuziona haina shida, yani sema kikubwa ni linakuja lile swali. Je, niko tayari? Na mimi sipo tayari.
Uko tayari kuona lakini uko tayari kuchukua.
Kabisa.
Wow. Hongera sana.
Asante.
Niseme tu asante sana kwa muda wako, kwa nyimbo ambazo umetuimbia, kwa maneno yako, kwa ushauri wako, kwa kukataa pesa pia. Tunasema asante. Afro-voice TV tumeshukuru sana. Mungu akubariki.
Msijali, na mimi nawashukuru sana, nasema asante. Na pia nyie ninawashukuru sana pia kwa sababu nyie ni TV fulani ambayo inawasaidia watu wengi sana, na ninapenda kazi zenu, na Mungu aendelee kuwapa huyo moyo wa kuendelea kuwasaidia watu wengine, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatujua kupitia nyimbo huko YouTube, lakini nyie ni umojawapo ambao mnaweza mkazipeleka kazi zetu mbali kuliko hata sisi. Kwa hiyo nyie tunaweza tukasema ni chombo cha Bwana ambacho kinaweza kikatupeleka mbali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Okay, asante sana. Labda una jambo la kushare na watazamaji?
Watazamaji ambao wanatutazama, naweza nikawaomba mwende kule YouTube, mtakutana na mambo mengi, nyimbo nzuri sana, mtaenjoy na imani mtapenda na mtabarikiwa sana. Ya kwenye huko YouTube inaitwa King Elise, Instagram hivyo hivyo, kwenye Facebook Elise Elise. Kwa hiyo msikose kwenda huko YouTube na msubscribe na mcomment. Mungu atawabariki.
Amen. Labda ungewaambia pia wasikose kusubscribe channel ya Afro-voice TV.
Ya so watazamaji, msisahau kusubscribe kwenye hii channel ya Afro Voice. Ni mojawapo ya TV ambao itatupa maendeleo sana hapa Sherbrooke na nje ya Sherbrooke. Kwa hiyo msisahau kusubscribe.
Okay, asante sana. Moja kati ya TV ambazo zinawaletea taarifa kwa wakati, zinawasaidia kuwajua watu kutoka sehemu mbalimbali, watu maarufu sana ni Afro-voice TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa umekutana nasi, hakikisha umesubscribe, kushare na comment chaneli yetu ili uwe unajipatia taarifa kwa wakati. Mimi ni yule yule mtangazaji wako mwenye mwanya, Ray wa Mwanya. Tumezungumza na King Elise, pia mwimbaji mwenye mwanya. Bye bye.